Kafata is also my friend. So we'll continue working together. Bwana Head of Public Service, I want to thank you because Mr. Goi is here. Unakumbuka ulitupangia, sasa akapata hiyo kitu pia. Now he's the chairman of KenGen. Na pia anajua PS Rono. Kwa hivyo tunasema asante sana. This partnership is very, very important and it's very good. Thank you for the PSs who are here and the Secretary General Nduva, Bianco, Mbugua, Tum. Huyu anajenga stadium kubwa. Hivi karibuni tutakuja kucheza mpira huko. Wale ambao wanapenda kandanda, all the effort of the president. Now, we must support President Ruto to the hilt. Tumsaidie kabisa. Na mimi nataka niwaambie, President vile anafanya hiyo kazi, his job is to unite all Kenyans. Na ukiona hiyo move anafanya ya kusema kwamba alete watu wa opposition tufanye kazi nao pamoja, because he wants to see progress, it is because he worries about the people of Kenya, na sisi tumuunge mkono ili atimize wajibu wake kulingana na katiba. So I want to assure you kwamba sisi tutasaidiana. Na mimi nikiwa hapa, I also announce to the people here, sisi tulifanya coalition ya earthquake, lakini tumeenda hatua zaidi. Tumeenda hatua zaidi kwa sababu hatutaki Mheshimiwa Rais akifanya kazi yake anaangalia nyuma nini inatendeka. Sasa sisi wanachama wa ANC tulikaa, Mheshimiwa Goi akiwemo na wengine na hata wengine wako hapa, tukajadiliana, tukapitisha resolution, tukasema sasa sisi tutaweka ANC kwa parking, tutaungana na UDA tuwe kitu kimoja. Kwa hivyo sasa mimi nikisimama hapa, nasimama kama mwanachama wa UDA ili tusimame kabisa bega kwa bega na Rais wa Jamhuri ya Kenya. Kwa hivyo mambo yote yatakuwa sawa, na nadhani nitakomea hapo kwa sababu pia Mheshimiwa Rais amenituma kule. Ukiona nikiondoka mapema ni kwa sababu naelekea kule. Na isitoshe, Mheshimiwa Rais alinipatia ujumbe wake wa shilingi milioni 2 isaidie jamii ya PS Rono.
I want you to acknowledge the MPs who are absent because of.
Haya. Now, mliambiwa kwamba kuna wajumbe ambao walikuwa kule. Maybe some may be coming in or arriving, but nataka niwaambie it was a very important PG. Kwa hivyo msipoona hapa, msifikiri kwamba walikuwa na mambo mengine kuhusu familia ya Rono. Tulikuwa na mjumbe kwa ndege, lakini wengine wamebaki kule pia waende kwa bunge baada ya huo mkutano. You cannot leave parliament blank. Na saa hii kuna mambo ya estimates ya budget na nini, lazima wajumbe wakuwe kule. Lakini kuna senator, nominated senator yuko hapa. Yeye nadhani atakuja kusema jambo. Mimi nikishamaliza atoe at least a vote of thanks kwa niaba ya wabunge. And Bwana Davis Chirchir, the other secret, this senator who is coming, karibu. Akija kuzungumza, na hata mwanasiasa mwingine hatari ameingia, anaitwa Ngong. Asante. Huyu mama, huyu senator, when my father was the minister for water, her father was the driver of my father. Sasa karibu na pia naona mimi niko na mizizi hapa, mniangalie vizuri eh? Asante sana, karibu.
Your Excellency, the Prime Cabinet Secretary, Hopes, Honorable Felix, the CS and the PSs present, First Governor, guests who are with us, members of the County Assembly, His Excellency the Deputy Governor, my colleagues, members of Parliament led by Honorable Yegon, wazee, kina mama, vijana, familia ya PS Aurelia, wacha nichukue nafasi ya kipekee kutoa pole zangu na pole za viongozi ambao hawakuweza kufika mahali hapa siku ya leo, ni kwa sababu ya ile kazi ambayo inaendelea kule bungeni ama kule Nairobi ya His Excellency the President. Honorable Prime Minister, please 1 minute tu nikuombe. Nikuombe tu kidogo. Nikupongeze. Ni kwa sababu ya ile kazi tulifanya pamoja. Kikiboishe tuan ole kiamea nebo Bomet. Na ukatufanyia kazi mzuri. Umekuja kuomboleza nasi siku ya leo na pia ukatuchengea market. Ile market ambayo tuko naye Bomet ni ile market ulijenga ukiwa minister and I was the mayor by then. Bado tunakupenda na tutashikana mkono na tutaendelea pamoja. Nataka tu nikuhakikishie kitu moja kabla sijaendelea kusema pole ya kwamba tunashukuru kwa ile kazi mnafanya na Aurelia PS. Tunashukuru sana. Umemshika kama mtoto wako, mnafanya kazi kwa pamoja na tungependa kusema endelea kumshikilia. Anaendelea kukua na atakuwa mtu mkubwa. Hao wenyeji wa Bomet, ingawa tuko na shida hapa na pale ya barabara ya ile, na kuhakikishia tu ile agreement imesainiwa leo, tuko ndani. Hiyo tu. Hey, oribe emet kokas kole Hopes kenyisiek 10. Oyanchi kounotet. Asanteni na Mungu awabariki.